Karibu kwa taarifa za michezo. Shirikisho la riadha nchini limesema kuwa mbio za nyika za kitaifa zitaandaliwa katika bustani ya Uhuru na sio katika uwanja wa Ngong kama ilivyotarajiwa. Wakati huo huo, mataifa manne ya kigeni yamealikwa kushindana na Wakenya katika mashindano hayo yatakayoandaliwa Jumamosi ijayo.
Mashindano ya kitaifa mbio za nyika mwaka huu yatakuwa ya kimataifa baada ya Kenya kualika mataifa kadhaa kushiriki pamoja na Wakenya ambao kwa sasa ndio wanaorodheshwa bora zaidi ulimwenguni katika mbio za nyika.
Wakati huu Uganda wamesha confirm watalete wakimbiaji wawili. Pia nchi yetu jirani Tanzania pia watalete wawili. Ethiopia pia wamesema watalete wawili.
Hata hivyo, huenda wanariadha hasa kutoka Ethiopia wakatamba katika mashindano haya kutokana na taarifa kwamba bingwa wa nishani ya fedha katika mbio za kinadada duniani Linah Chepkemoi Masai anauguza jeraha la goti.
I'm very much disappointed. In fact, I wish I could do anything better to make her actually recover in time for the cross country, because it's one of our top class athletes that have represented this country, and more so in the cross country, would have liked at least to see her run in Bydgoszcz again.
Na kinyume na ilivyotarajiwa, uwanja wa Ngong hautakuwa mwenyeji wa mashindano haya ambayo kwa kipindi kirefu yameandaliwa katika uwanja huo. Badala yake, mchujo huu utaandaliwa katika bustani ya Uhuru kwenye barabara ya Lang'ata. Mbio za dunia zitarejea tena mwaka huu baada ya mapumziko ya miaka 2 na zitaandaliwa katika jiji la Bydgoszcz kule nchini Poland. Sadik Shaban, KTN Leo Michezo.